Yes, ni kukaribishe mwanamichezo kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Kazi yangu ni moja tu, kukufikishia yale ambayo yamejiri kuhusiana na michezo, na kubwa ambalo inazidi kushika hatamu hivi sasa ni mara baada ya uteuzi wa vijana wapya kunako idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya wananchi Young Africans, ambapo Ali Kamwe pamoja na Privadinho wamepata nafasi ya kuhudumu ndani ya kikosi hiko wanajeshi wa kijani na manjano Young Africans, timu ya wananchi. Na kumekuwa na maoni tofauti tofauti pamoja na mapokeo tofauti tofauti kutoka kwa wadau tofauti tofauti wa soka. Lakini hapa tunaye Ahmed Ally ambaye amezungumza kwa uchache namna ambavyo amepokea ujio wa Ali Kamwe kwenye soka la Tanzania, kwenye kuwatumikia wakubwa wa nchi, kwenye kuwatumikia vigogo wa soka la Tanzania, ikiwa Ali Kamwe amepata nafasi ndani ya Young Africans na Ahmed Ally akihudumu kama meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi chekundu wa Msimbazi. Ahmed Ally ana haya ya kusema.
Mimi kwanza nimefurahi kwa mambo kama mawili hivi kama si matatu. Kwanza Yanga amefanya kitu sahihi kumpata Yanga mwenzao kuja kuwafanyia kazi. Kwa siku za hivi karibuni walikuwa wanahaha, ikafika muda wakachukua hadi mamluki kuja kuwafanyia kazi, lakini safari hii wamempata Yanga mwenzao kuja kuwasemea. Ali Kamwe namfahamu, ni rafiki yangu binafsi, ni Yanga sana. Kwa hiyo Yanga kwenda kufanya kazi ya Yanga inatia faraja. Lakini kingine ambacho kimenifurahisha ni kuona kijana mwenzangu, rafiki yangu anakwenda kufanya kazi kubwa kwenye taasisi kubwa ya Yanga. Mimi namtakia kila la heri, naamini katika uwezo wake, naamini katika ubora wake, naamini anaweza kuifanya hii kazi kwa ufasaha na wanayanga wakafurahi na mpira wa hii nchi ukasogea. Kwa hiyo kwa hilo mimi namkaribisha sana, namkaribisha sana vitani, namwambia tu akaribie, huu ndio mpira. Alikuwa anauzungumzia mpira kwa jicho la kawaida la kuchambua chambua. Sasa anakuja kuuzungumzia mpira akiwa ndani ya mpira wenyewe. Kwa hiyo ataona tofauti kubwa kati ya kuchambua na kuzungumzia na kuufanyia kazi.
Yes. Huyo ndio Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, akitoa nasaha zake kwa bwana mdogo Ali Kamwe mara baada ya kupata nafasi hiyo akiwa ni afisa habari wa kikosi cha wananchi Jangwani, huku akimkaribisha uzuri kabisa kwamba alikuwa akiuzungumzia mpira kwa maana ya kuuchambua. Sasa amemkaribisha ulingoni aweze kujionea ni yapi hasa ambayo yanaishi. Amemkaribisha ndani ya mpira auishi mpira na yes, ameonyesha hisia zake kufuatia uteuzi huo. Basi kupitia kurasa zetu naomba utueleze hapo ni kwa namna gani umepokea taarifa hizi za ukaribisho wa meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally akimkaribisha Ali Kamwe. Halikadhalika umezungumziaje uteuzi uliofanyika ndani ya kikosi cha wananchi Jangwani? Naomba utueleze kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Ayoma Media, hapo tueleze kwenye uwanja wetu wa comments. Halikadhalika kunako Ayoma TV utueleze kupitia chapisho zetu tunazozidi kuzitoa kuendelea kuwahabarisha. Ulikuwa nami Super Diego Nixon Bon. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi Ayoma Media, tukupatie kile ambacho kinakata kiu yako ya michezo na burudani kweli kweli.